Na zikitokea siku kama hizo, basi unakuta watu wanakimbia huko na huko wakitafuta ufumbuzi. Somo letu la kwanza leo limetukutanisha na Mfalme Ahazi ambaye yuko katika kipindi kigumu, kipindi ambapo taifa lake lilikuwa limezongwa na mataifa jirani. Katika kutafuta ufumbuzi na usalama, mfalme alishawishiwa kutafuta usalama kwa taifa la Misri. Lakini Mungu ambaye ni mwaminifu anamuita na kumwambia ajiaminishe kwake, amuombe ishara, amuombe kielelezo. Sasa usipokuwa makini, unaweza kadhani jibu la Mfalme Ahazi ni jibu la mtu wa imani. Kwa vipi? Alipoambiwa ajiaminishe kwa Mungu, amwombe Mungu ishara, amwombe Mungu amfanyie neema, yeye amesema mimi sitamjaribu Mungu. Sasa hapo ndipo kilipo kishawishi. Kule kusema mimi sitamjaribu Bwana laweza kuchukuliwa kama ni msimamo wa mtu wa imani sana. Lakini kwa kifupi, Ahazi alikosa imani. Ahazi hakuthubutu kujiaminisha kwa Mungu. Hata sisi watu wa kwetu wana vitabia kama vya Ahazi. Kwa vipi? Anapougua mtu wa kwenu, mnapopata changamoto, mara ngapi mnakimbilia kwa waganga wa kienyeji? Mara ngapi mnakimbilia kwa wale ambao wanaeneza injili ya majibu ya papo kwa hapo, injili ya mafanikio, injili ya usitawi, injili ya kutopata tena changamoto yoyote? Wapo hao, na siku hizi wanazidi kuongezeka, wakituahidia mbingu ya papo kwa hapo. Kwa bahati mbaya, ndugu zangu, mbingu ya papo kwa hapo haipo. Kwa nini? Kwa sababu aliyetustahilisha mbingu ni Yesu Kristo. Na huyu Yesu aliyetustahilisha mbingu hakuchukua njia ya mkato. Ameenda njia ya msalaba, akateswa, akafa, akafufuka. Je, nyie mnadhani kwamba kuchukua msalaba, kuteswa na kuuawa juu yake ni njia ya mkato? Ni njia ya mkato? Ni njia ya kuwajibika, ni njia ya kujitosa, ni njia ya kujiaminisha kwa Mungu peke yake. Hebu na sisi ndugu zangu tujifunze kuwa Wakristo kweli. Tujifunze kumfuata Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka, ili tushinde pamoja naye.
Katika somo la Injili, Mwinjili Mathayo anatupa maelezo juu ya kuzaliwa kwa Yesu, na anatuhabarisha kwamba Maria mama wa Yesu alikuwa amechumbiwa na mtu aliyeitwa Yosefu, na kabla hawajakaa pamoja Maria akaonekana ni mjamzito. Hilo lilimhangaisha Yosefu, akaanza kujiuliza maswali na kutafuta njia ya kuyakabili. Bila shaka kama Myahudi anayeamini Mungu, ingempasa amkabidhi Maria kwa wakuu wa dini wamhukumu kwa kuwa amepata mimba nje ya ndoa. Lakini Yosefu anapelekewa ujumbe wa malaika ambaye anamwambia kwamba asihofu, kwa sababu ujauzito wa Maria ni kazi ya Roho Mtakatifu, na kwamba atakayezaliwa atakuwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Yosefu tunaambiwa kwamba alikuwa na sifa za pekee. Kwanza, alikuwa mtu wa haki. Je, wewe unayenisikiliza, wewe ni mtu wa haki? Je, unaitendea haki familia yako? Je, unamtendea haki mke wako? Je, unamtendea haki mume wako? Je, mnawatendea haki watoto wenu? Na wale ambao mna watumishi wa nyumbani, je, mnawatendea haki? Ndugu zangu, sifa ya kuwa mtu wa haki ni sifa nzito. Na kwa kifupi kabisa, kutenda haki ni wasifu unaoambatana na mtu ambaye yuko tayari kumpatia kila mmoja mastahili yake. Kutenda haki ni kuwa tayari kumpatia kila mmoja mastahili yake. Basi wewe kama Mkristo uliyebatizwa unaitwa uwe mtu wa haki. Unaitwa umtendee kila mmoja kwa mastahili yake. Lakini sio tu kila mmoja yule, hata wewe mwenyewe ujitendee kwa mastahili yako. Kivipi? Kuna vitu ambavyo unastahili usiwafanyie wengine, lakini pia usijifanyie mwenyewe. Kwa mfano, ukiona kwamba unashawishika kumnywesha mtu dawa ya panya, unafikiri hicho kitamfanyaje? Kitamuua, sio? Sasa kama vile hupaswi kumnywesha mwingine dawa ya panya, lakini hata wewe mwenyewe hupaswi kujinywesha dawa ya panya. Wewe sio panya, wewe ni mtu, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo unayo mastahili ambayo unapaswa ujipatie, ujihakikishie, ujitafutie. Basi sisi tunaomtafakari Mtakatifu Yosefu leo kama mtu wa haki, mtu ambaye alikuwa tayari kumtetea Bikira Maria, kumlinda na kumpokea kwake kwa imani na matumaini. Basi na sisi tuwe watu wa haki.
Na tukiwa watu wa haki, hatutakosa kuwa watu wa mapendo, hatutakosa kuwa watu wa ukweli, hatutakosa kuwa watu wa kuwajibika. Yosefu pamoja na kuwa mtu wa haki, alikuwa mtu wa wajibu. Hakuwa mtegeaji, hakuwa mkimbiaji, hakuwa mtu wa kujificha. Sasa ndugu zangu, sisi tunaelekea polepole kwenda kuadhimisha tukio la kuzaliwa kwa Bwana, tujue kwamba huyu ambaye tutaadhimisha kuzaliwa kwake ni Bwana na Mwokozi wetu, ni Mungu pamoja nasi, ni Emanueli ambaye tunaitwa kumshuhudia, kumtumikia na kumtangaza. Ndugu zangu, katika somo la pili ambalo limechukuliwa kutoka waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, Paulo mtume anatusimulia juu ya kuitwa kwake. Yeye aliitwa na kupewa jukumu la kuwa mtume wa mataifa. Hicho alichoitiwa Paulo, nawe umeitiwa au umekabidhiwa kwa nguvu ya ubatizo wako. Wewe ni mtume. Wewe ni mjumbe wa habari njema. Wewe ni shahidi wa Kristo. Kuanzia nyumbani kwako, katika jumuiya yako, mahali pako pa kazi na katika mapito yako yote. Wewe ni mfuasi na mjumbe wa Bwana. Basi ona fahari kuwa mfuasi thabiti. Ona fahari kuwa mjumbe wa kuaminika na kutegemewa. Jivunie kumpenda, kumtumikia na kumshuhudia Kristo. Natumia fursa hii kuwatakieni kwa siku zilizobaki mwendelezo mwema wa maandalizi kwa ajili ya maadhimisho ya Christmas. Amani ya Kristo iwe nanyi.